Njia ngumu.
Karibu.
Oh, Bimkwale, umefika muda mwafaka. Nahitaji kuchunguza ndani kwako na mashaka nako.
Njia ngumu. Njia
Mtaalamu, hakuna chochote.
Njia ngumu. Njia ngumu.
Mama, ina maana kumbe ulimtoa ndani?
Hata mimi mwenyewe sielewi mwanangu, kuchanganyikiwa.
Sasa itakuwa kaenda wapi?
Wewe umewezaje kufanya hivyo? Au na wewe ni mshirikina?
Hapana mama.
Kumbe
Nipe.
Njia ngumu, njia ngumu. Njia ngumu.
Gumbo, unaweza ukaniambia sababu gani inakufanya yule binti tumuhisi vibaya mpaka nafikia hatua unanifuata twende kwao tukachunguze, inaweza kama mke wangu ipo ndani kwao.
Mtaalamu, kuna sababu nyingi sana zimefanya nimtilie mashaka, kwa sababu kipindi naendelea kumtafuta Malkia, pindi alivyoniona tu alikimbia na kwenda kujificha. Sababu hiyo ilifanya nimtilie mashaka, kwa sababu wanaimaya wote wanajua kwamba sisi tupo katika harakati ya kumtafuta Malkia. Nikaamini kabisa huenda akawa amemficha Malkia. Ndio maana nimekuja kukuinua ili twende tukasajili.
Gumbo, unajua nakuamini sana mlinzi wangu kuliko hata wenzako wote. Wewe ni shupavu na shujaa. Kwa hiyo mambo mengine unatakiwa uyamalize wewe mwenyewe bila hata kunishirikisha mimi. Wewe ni shujaa, ndio maana nikakuchagua kuwa mlinzi, na kila ninapotembea lazima uwe nyuma yangu. Alafu hilo swala la kukuogopa watu ni kawaida kutokana na utawala wetu na mimi nilivyo. Kwa hiyo ondoa shaka, wewe utaogopwa na kila mtu. Sawa? Simama imara, wewe ni shujaa.
Sasa basi, wewe nenda kaungane na mwenzako, muhakikishe mnamtafuta mke wangu na mleta akiwa hai. Mimi wache niende nyumbani.
Jala, unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, alafu nimekaa na kufikiria, nikaona sisi wawili haina haja ya kukaa na kugombana. Inatakiwa sisi tutafute njia ya kutatua tatizo na sio kuongeza tatizo. Hivi umepata taarifa juu ya kupotea mke wa mtawala? Alafu nasikia ni mjamzito. Lakini pia sisi tulikuwa tunahangaika kutafuta damu ya mtawala kwa hali na mali, tena hususan mtoto wake wa kiume. Mimi ninavyoona ni bora tumtafute huyo mke wa mtawala, na endapo tukimpata tumfiche mpaka pale atakapojifungua, na kama akifanikisha kujifungua mtoto wa kiume, tutakuwa tayari tushafanikisha kupata damu ya mtawala wa kiume. Sasa hapo tutakuwa tunaenda kulianza zoezi la kumdondosha mtawala.
Musa, kwanza nikupe pole sana kwa hicho unachokifikiria, kwa sababu kilichokukuta wewe kwa dada yangu ndicho kilichonikuta mimi. Usichokijua, huyo mke wa mtawala kabla hajaolewa na mtawala alikuwa mpenzi wangu mimi, na hata hiyo mimba unayozungumzia wewe, usichokijua ni mimba yangu mimi. Kwa hiyo hiyo kazi unataka kujipa ni kazi bure tu, ni bora tungetafuta njia nyingine.
Sijui kantafika, sijui kantapona. Haya mapito ninayopita, hivi ni kweli nitaiona njia? Ee Mungu nionyeshe kama kuna njia nyingine, mbona hii ni ngumu.
Njia ngumu. Mke wangu, wewe ni mwanamke ambaye ninayekupenda sana na nilikuamini, lakini leo hii siamini kwa hiki ulichokifanya. Nilikuwa najiuliza muda mrefu sana, nini chanzo cha mke wangu mdogo wa kutoroka, na kingine sababu iliyotufanya sisi wote watatu tukapitiwa usingizi na si kawaida. Na katika uchunguzi wangu nikagundua kwamba tumewekewa dawa kwenye chakula ama maji, na katika upelelezi wangu nikaikuta dawa hii unapoweka nguo zako. Sasa basi, nataka uniambie mwenzako yuko wapi?
Njia ngumu.
Hii pete uliipata wapi?
Mama, hiyo pete alinipatia marehemu baba yangu kabla ya mimi kuolewa, lakini alinikataza kabisa nisivae. Ingali leo nimevaa kwa ajili ya kutetea maisha yangu na ya kwenu pia.
Ni kweli kabisa mwanangu, hii pete mimi naifahamu, maana pete hii ilitengenezwa muda sana kwa niaba ya kulinda kitabu cha nafsi. Sasa basi, kama ulivyoongea, umefanya kosa kubwa sana kuivaa hii pete.
Maana pete hii inatafutwa sana na viumbe wabaya na mashetani wabaya. Ulivyoivaa itabidi waisake na waitafute kwa hali na mali, waijue wapi ilipo. Sijui unanielewa?
Sasa mama, iko kitabu cha nafsi ndio kitabu gani? Na iko kitabu sasa hivi kipo wapi?
Kitabu gani? Huwezi ukajua kitabu gani, ila kiko wapi mimi mwenyewe sielewi kiko wapi kwa sasa hivi, na hakuna mtu yeyote anayetambua kwamba hicho kitabu kwa sasa kiko wapi, ila hicho kitabu kikifika hapa ndani ya himaya yetu ndio mkombozi, yani kitatukomboa katika himaya mzima hii na kuangusha mtawala wetu ili aangukie huko mbele ya safari. Tena basi ikipatikana damu ya ndugu yake mtawala ndio itakuwa vizuri zaidi na mambo yetu hapa yatakuwa mazuri. Sio, unanielewa mwanangu?
Sasa mama, tayari nimeshafanya kosa na ni kosa kubwa sana ambalo nilifanya. Nitakumbuka vipi na hili kosa? Yaani nifanye nini ili mradi niweze kuzuia hilo kosa lisijitokeze tena?
Yaani hata mimi sifahamu, ila ninachokiona ungeenda kwa Sharifu, yeye anaweza akakusaidia kufuta hili kosa ulilofanya. Wahi mapema.
Sijui kantafika, sijui kantapona. Haya mapito ninayopita, hivi ni kweli nitaiona njia? Ee Mungu nionyeshe kama kuna njia nyingine, mbona hii ni ngumu.
Njia ngumu.
Malkia, ni kitu gani kimetokea mpaka walinzi waamue kuja kukufunga tena katika eneo la hukumu? Kuna shida gani?
Ah, wewe acha tu. Mtawala amefahamu ukweli kwamba mimi ndio niliohusika kwenye kumtorosha mwenzangu. Hivyo basi mtawala amewaambia waje kunifungia hapa mpaka nitaposema ukweli mwenzangu yupo wapi. Na kibaya zaidi, ni kweli nilishiriki katika kumtorosha, lakini sijui mwenzangu yupo wapi.
Pole sana, lakini nasikitika kukuambia kwamba sitoweza kukufungulia kwa sababu itakuwa kinyume na sheria mimi kuja kukufungulia wewe hapa. Hivyo nasikitika sana juu ya hilo swala. Nisamehe sana Malkia.
Wewe ni nani na umetokea wapi? Na pia umewezaje kuvuka katikati ya huu msitu, ingali hata siku moja haijawahi kutokea mtu akaweza kutoka katika huu msitu, kwa sababu kuna viumbe vya hatari sana na vya kutisha. Wewe umewezaje?
Njia ngumu. Njia ngumu.
Sharifu, unajua unanishangaza. Una muda mrefu najua utoki ndani, na ulisema huwezi kutoka nje mpaka utapopata msaada wa hii himaya, alafu leo umetoka. Ina maana ushapata msaada au ndio imeshindikana tena?
Ushapatikana mtu ambaye nilikuwa namtarajia, tayari kashafika katika himaya hii. Ni muda wa ukombozi sasa.
Hivi kweli Mungu upo na unayaona haya? Oh, eh, eh, ah, ah. Njia ngumu, njia ngumu, njia ngumu, njia ngumu,